Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa wadau behind the scene, tunaongea nao, wametusupport ndio tukafanya hivi.
Ni ushuhuda wa aina gani ambao unaandikwa hapa? Kwa sababu tumeona machozi ya dada Upendo Nkone tangu akiwa anaingia, amefika hapa alivyokuwa anashukuru watu, pia tumeona umati umeitikia kwa kilio. Ni ushuhuda wa aina gani ambao unaandikwa kupitia tukio hili?
Mambo ni mengi sana, lakini ushuhuda wa aina gani siwezi kusema, lakini mimi naona ni kama neema ambayo Mungu ameifungua. Ushuhuda naweza kuutoa ni kwamba unajua kumsimamisha mtu ambaye alikuwa mnyonge, kumpandisha kwa sehemu fulani, Mungu anaweza kufungua milango mingine. Sijui mimi ananipeleka wapi. Umeona? Kwanza ameniheshimisha kwa sababu sisi kwenye social media watu wana tabia ya kutujudge. Umeona? Lakini amenionyesha kwamba mimi ninaweza kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio lazima uwe askofu, sio lazima uwe padri, sio lazima uwe mchungaji. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kubariki watu wengine. Na hii ni ibada. Ibada inafanyika kwa njia mbalimbali. Wewe umeona watu wamepraise, watu wamelia, watu wameimba, lakini mwisho wa siku wametoa na sadaka. Kwa hiyo mimi naona ni ibada ambayo ushuhuda wake mkubwa mtakuja kuona. Matamasha yatafunguka zaidi, mama atarudi kwenye system. Umeona, kwa sababu mnajua wanakuja watu wapya kila siku. Ni kama simu leo tunatumia 17, the next year ni iPhone 18. So kumuuplift mtu ambaye alikuwa kidogo amepotea kwenye rada au amepoa, pia ni ushuhuda.
Resty, tumeona jinsi ambavyo watu wamepokea, watu wameitika. Hata nyinyi target yenu ilikuwa ya watu 600, lakini wameingia watu zaidi ya 2500 na wengine wamerudi majumbani kwao kwa sababu milango ilifungwa kwa ajili ya usalama. Kutakuwa na mwendelezo wa matukio kama haya kwa wasanii wengine wa Injili au hili litapita? Lakini pia tumeona jinsi ambavyo mama umemkubali kwenye stage. Kuna namna ambavyo mnatengeneza system ambayo itamfanya aendelee kufanya show zake, kwa maana hapa hapa alipokuwa wa moto.
Yes. Theme ya au jina la event ya leo inaitwa Crown of Glory. Na kwa jinsi tulivyonuia sisi Wakristo huwa tunanuia na kuweka wakfu, tulisema hichi kitu kiwe endelevu. Kwa hiyo tunaamini mwaka kesho tunavyoomba, hatujasema iwe ni gari, lakini tuwe tunawainua watumishi wa Mungu kwa njia tofauti. Inawezekana next year ikawa ni kiwanja, inawezekana ikawa ni nyumba, you never know. Lakini ndio hicho tumeomba kwamba iendelee. The Crown of Glory inasonga mbele.
Na ningependa kufahamu, unajua Watanzania tuna mambo mengi sana, hata kwenye mtandao unaweza kama umekutana naye. Kuna watu wakwambia Resty atakuwa mpigaji kama wapigaji wengine, kwa maana ya kwamba vile ulivyokuwa ukianzisha tukio kwamba jamani tunamchangia ili tuweze kumpa gari. Ni comment gani mbaya ulikutana nayo ambayo ilikuvunja moyo, lakini ukasema mimi ni Resty na nimeamua kufanya hivi na nitafanya na nitapambana na nitatoboa?
Zilikuwa ziko nyingi kwa sababu kuna kipindi sasa ule ubizi wa kukaa vikao nikawa sisemi zile kiasi na nini, kwa hiyo watu wakawa wana judge. Kumbe sisi tunaendelea kuumiza kichwa kupata hela nyingine ya event. It's too, hela ya event haijatoka kwenye pesa ambayo tumeipata kwenye gari. Ni sisi. The coming days nitakuwa na share. Tuliwafuata watu, marafiki zetu. Kwa mfano mimi nilifuata kaka yangu Davis Mosha, alinipatia pesa. Wengine wengine na wengine ambao siwezi kuwasema wote. Lakini walituchangia. Viongozi, mawaziri walitupa wakasema fanyeni event. So ilikuwa ni kibali cha Mungu na tulikuwa tumesema tutafanya. Nilisema tulikuwa tunasema tufanye kwenye hotel labda Hayati au wapi, watu 50 100, aimbe mama. Tukasema no, let intervene kitu kikubwa zaidi, Mlimani City, na hiyo inafungua kwa wengine.
Okay, hongera kwanza kwa kazi ambayo umeifanya iliyotukuka, lakini wakati unafanya michango kulitokea sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya watu ambaye ni kama alikuwa anakupinga wewe kufanya hii michango, akaunti yake ya Instagram ikapotea, watu wakawa wanajiuliza pengine Kariakoo Night huyo anajiita.
Nani huyo? Oh, huyo simjui.
So
Huyo so, not my level. Simfahamu. Sijaona kwa kweli, nilikuwa busy sijaona.
Umependeza sana leo, kuanzia nywele mpaka chini, ni shilingi ngapi?
Toa huko kwa jina la Yesu.
Kakaangu kwa kweli sijui.
Komoa mali zake, uchumi wake, familia yake, ndugu zake, kila kilichoiba kwake narudisha kwa jina la Yesu.
Hizi nywele tumefanyiwa sponsoring na Lulu's Hair. Gauni tumefanyiwa na Second. Second nguo zake ni ghali. Kwa kweli sijui.
Rudisha kwa jina la Yesu. Na kupiga huna nafasi.
Sisi tuliomba kibali, we got sponsors Second, Lulu's Hair, Simply Deco amefanya deco.
Moto wa Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Yaani watu wamefanya JM, hatujaweza kupata muda wa kubadilisha, ametushonea suti.
Moto wa Yesu na moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, toka, achia maisha yake, toka,
Wote walikuwa ni sponsors. Hadi mama Upendo pia, dada Upendo pia tumechukua Second.
Tumeona nguvu ulionayo, kwa maana nguvu ya ushawishi.
achia maisha yake, na kupiga kwa moto na bomoa kazi zako zote.
Silaha yako kubwa ni nini?
Ni Mungu.
Huna mamlaka, huna fungu wala sehemu.
God over everything. Ni prayers, ni maombi na kutoa sadaka.
Toka kwenye maisha yake, toka, ondoka na kufukuza, toka kwa jina la Yesu.
Tunaondoka na neno gani leo tamasha hili kubwa ambalo limekusanya watu wengi na lilikuwa linatazamwa live kupitia Global TV na vyombo vingine ambavyo vilikuwa live?
Kuanzia leo usirudi tena kwenye maisha yake. Wewe unayekula vitu maisha yake, wewe unayekula maisha yake, toka, achia na kupiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
Neno lako ni lipi kwa wote ambao wameishuhudia na wameshuhudia kwamba Upendo amekabidhiwa gari, tena ni gari ndinga kali?
Achia maisha yake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia afya yake, achia
Dinga la kibabe. We rise by lifting others. We rise
Hongera sana.
afya yake. Moto, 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 moto kwa jina la
by lifting others.
Hongera sana.
Yesu.
Yes.
Toka na kwa jina la Yesu,
Tutasimama kwa kupandisha wengine.
Neno lako la usiku wa leo.
toka pepo, achia maisha yake, toka na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Neno langu la usiku wa leo. God is good.
Na inawezekana nimesahau, na inawezekana nimesahau swali.
God is able.
Baada ya kukabidhi gari, nimewakuta mmekaa kwenye meza moja.
Moto wa Yesu, damu ya Yesu Kristo kuponya na kuokoa na kutoa huko
Mama alikuwa anasemaje Upendo?
Mama anashukuru, she's excited.
ulikofungwa na kutoa kuzimu ulikofungwa na kutoa kuzimu ulikowekwa na kutoa huko, na kutoa huko ulikofichwa,
She doesn't believe it. Mnamsikia anaomba. Mama ni mtu ambaye waga anatabiri.
Swali.
na kutoa huko ulikowekwa, na kutoa huko, na kutoa huko kwa
Kingine hatujamtoa mama mikono mitupu. Lazima tumpe cash kidogo mkononi.
Eh?
Of course.
moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya
Lazima apewe cash.
Hapa anatoki kinyonge.
Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto.
Hatoki kinyonge.
Rudi na kurudisha kwa Yesu, rudi na kurudisha nuruni, rudi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, rudi kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, rudi kwa jina la Yesu na kutoa ulikofichwa huko, na
Na Yesu, labda kumalizia, tumeona juzi wakati zoezi linaendelea, comments ambazo zinajirudia ni kwamba pia kwenye ibada nyingine za kidini wapo watu ambao viongozi au watu ambao wanatoa huduma za kiroho
Ndio.
kutoa ulikofichwa huko gizani kwa jina la Yesu.
pia wanapitia maisha, vita za maisha ni ngumu, kwamba itokee nafasi basi waguse watu wa upande wa pili pia wa dini zingine.
Pokea uponyaji. Jesus name.
Hilo linawezekana kufanyika kitu ambacho
Haleluya.
Sijaelewa kwamba
Yaani swali lake ni kwamba tunafahamu kwamba Upendo yeye ni Mkristo. Wapo watu ambao sio Wakristo wenye dini nyingine wanapitia magumu kama hayo.
Natamka amani, natamka furaha, natamka uzima, kila alichoiba adui nakirejesha uchumi, amani, furaha,
Kuna namna mambo mnaweza mkafanya kuwagusa nao wakati mwingine?
Roho wa Mungu atakavyotuongoza.
nazirejesha sasa, nazirejesha sasa, nazirejesha sasa, nazirejesha sasa.
Tutaingia rohoni. Mungu akituongoza tutafanya, tuwezi kusema. Kwa sababu leo kama umenisikia wakati naongea pale, nilisema the crown of glory sio tu kutoa gari.
Natamka pesa kwenye mikono yako, natamka pesa, na ukamkumbuke Bwana Mungu wako anayekwenda kukubariki kwa jina la Yesu.
Leo hii hapa tumekutanisha watu mbalimbali, weupe, weusi, wafupi, warefu, tumekutanisha dhehebu mbalimbali.
Natamka pesa, natamka mavazi mazuri, natamka afya njema, natamka Bwana akulishe, akutunze, akuinue.
Mmeona makuburi wanaimba wa Katoliki, mmeona Neema Gospel wa Assemblies, mmeona madhehebu mbalimbali, mmeona wachungaji mbalimbali.
Nakuvisha vazi la heshima, vazi la heshima, vazi la heshima,
The crown of glory is uniting people. The passion, the love, the union.
vazi la heshima, kuvua vazi la kuzimu walilo na kuvua na kuvua na kuvua vazi la kuzimu walilo na kuvua na kukomboa kwa damu ya Yesu na kuvalisha vazi la Roho Mtakatifu.
Yani tumeunganisha Tanzania in a one big picture, in a one place. Tumejiweka hapo. Inaonyesha hivi, mimi napenda sana kumwenzi baba wa taifa alivyosema amejenga ujamaa uliokomaa. Huu ni ujamaa. Huu ni ujamaa tu uplift.
Kang'ae kuanzia leo, ukang'ae kuanzia leo, ukafanikiwa kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, na kuvika vazi la utukufu kwa damu ya Yesu Kristo mwana kondoo aliye hai.
Unasema kitu leo, unatumia pesa, unapata pesa, unaweza kununua within a week. Tumefanya ndani ya wiki moja tu. Unbelievable. Unajua hata harusi watu wanakaga vikao mara ngapi? Miezi na miezi.
Pokea uzima, pokea amani, pokea furaha, pokea yale yote yaliyoibiwa na shetani nayarudisha kwako kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo mimi naona hii ni nguvu ya Mungu. Hii the crown of glory ni imeunite wa Tanzania kwenye eneo moja na tumevunja madhabahu za vikwazo.
Uchumi, afya njema, utajiri, amani, uponyaji,
Bana, kama hajawahi kukupongeza tunakupongeza leo. Hongera. Sisi tumemaliza hapa.
Asante. Na nyie waandishi habari, naomba muwe positive.
Bwana
Asante.
jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho.
Yaani msio mnaombea muda wote. Bebeni mambo muhimu kwenye jamii ambayo yatazama tu. Haya ndiyo mambo ya muhimu. Sio tu mnakuja mnanioji, wewe mbona ulikuwa na yule hivi? Ya kale yamepita. Tumekuwa mapya. Tumekuwa yani ni maisha, unajua katika maisha kila siku hata wewe unagombana na mke wako. Hata wewe unagombana na dada yako, ni kawaida. Ndio leo tuko hapa tukimtukuza Mungu, na mimi nasema neno moja, it is done within the Lord.
Na yule ambaye umemsema hapa na yule ambaye umemsema hapa ulimkaribisha kwenye sherehe hii ya kuja kukabidhi gari na alipokea mwaliko wako na amefika hajafika?
It is finished. Wote leo akaribisha hapa, wengine siwajui. Guys, nilikuwa na share kwenye social media. My brother, social media ni kama supermarket. Unaingia, una pick stuff, unalipa, unaondoka. You will choose the positive side and the negative side. I choose the positive side. Na ndio maana umeona nikikufungulia simu yangu nina message za mawaziri, nina message za wabunge wakinipongeza kitu nilichokifanya. Na sio kunipongeza, walishiriki na wao.
Hongera sana.
Inaonyesha ni jinsi gani wanasiasa wameshiriki, diaspora from all over the world, Ulaya, wapi wameshiriki. Ni nini? Ni Watanzania wakiwa maeneo mbalimbali ya dunia wakimtumikia Mungu.
Daresti ulimwalika Martha Mwaipaja kwenye press conference aliyofanya press conference, lakini hatujamuona siku ya leo, labda amekupa udhuru, labda kwamba hakuweza kutokea.
Yes. Yes. Hapana. Hakunipa siku, yani hakunipa huzuru na sikuwasiliana naye, nilimkaribisha kwa upendo. Guys, nampenda sana Martha, napenda sana nyimbo zake. Kiukweli ni vile tu imeangukia hivyo kwa dada.
Labda leo alikuwa anapenda kuja, kwa bahati mbaya akapata dharura. Una neno gani kwake kwa hili tukio kubwa ambalo limetokea hapa kwenye Injili? Kwa maana ni tukio la kwanza kwa Tanzania, kwa Dar es Salaam, lakini ni tukio la kwanza kwa mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Mimi namwambia dada Martha nampenda, akae na amani, upendo wa agape. Wanasema love over everything. Upendo wa agape ukatawale ndani yao. Bahati nzuri ilitokea upatanisho, basi kuwe na amani.
Hongera sana.
Tutegemee mwakani kuona The Crown of Glory kwa Martha Mwaipaja.
Yes, kama ata agree. Lakini mwakani kwa kibali cha Mungu, hapa tulikodisha kumbi mbili, tutapiga ukumbi mzima, sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.